Niko katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo. Tulianza na miradi ya afya ya hela za tozo, tukaja miradi ya elimu na sasa tunapita katika miradi mingine. Kwa hiyo leo asubuhi tuko hapa Kigamboni kuja kuona mradi wa hospitali ya rufaa ya kifua kikuu sugu inajengwa Kigamboni katika kanda hii ya Mashariki. Piga makofi. Kama ilivyo hospitali zingine za kifua kikuu Kibong'oto huko nilikotoka Kilimanjaro, lakini hii ndio itakuwa rufaa kwa magonjwa hasa kifua kikuu kilicho sugu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutupatia fedha milioni 680 na kazi inaonekana. Anakwenda kutusaidia. Nimepita katika vyumba, ramani yake namna inavyojengwa ni wagonjwa wanakaa wawili wawili, ndani kuna choo na nini, kwa hiyo wamekaa, unajua kabisa kwamba hospitali hii itakuwa nzuri ya kisasa. Na wana Kigamboni mmepata bahati hiyo kwamba inajengwa Kigamboni na katika kata hii ya Vijibweni. Kwa hiyo sisi wananchi wa Kigamboni ndio wenye mradi huu. Nashukuru kwamba mpaka sasa mahali mlipofikia fedha ipo na zile changamoto ndogo ndogo ofisi yangu itazishughulikia. Hayo mambo ya vati, si mambo ya nini, lakini maelekezo yangu mradi ukamilike mwezi wa 10 kama ilivyopangwa. Kama ilivyopangwa. Kwa hiyo ni kwamba leo tunapata huu mradi mkubwa unakuwa katika eneo letu, unakwenda. Haya magonjwa kwa uzoefu wangu wa kuwa kule Kilimanjaro ni kwamba wagonjwa kama hawa wanatakiwa wapate huduma ya kipekee inapofikia katika hali kama hii. Lakini sasa unaweza kupelekwa Muhimbili, unaweza kupelekwa Mwananyamala, unaweza kupelekwa Temeke, unaweza kupelekwa wapi. Kwa hapa ni wale wa kifua kikuu sugu ndio watakuja hapa na ndio rufaa yao hapa. Kwa hiyo mimi nimeridhika na kazi inayoendelea. Niwaombe uongozi wa wilaya muendelee kusimamia na mkandarasi akamilishe kazi inavyotakiwa. Lakini pia kwa sababu leo ndo kumekucha asubuhi na mimi nimeamkia huku na hii ndo sehemu yangu ya kwanza, na nimeona wana CCM mpo hapa. CCM oye! Tumpongeze sana Rais Samia kwa bajeti ya jana. Bajeti ya jana ni kiboko. Ni kwamba mnasema mama anaupiga mwingi, mimi nasema huyu anapiga hat-trick. Yaani sasa anaondoka na mpira wake. Kila mechi anafunga, lakini jana kafunga hat-trick. Kwa hiyo tumpongeze sana kwamba sasa watoto wetu unaanza shule ya msingi mpaka form 6 hakuna ada. Ndio tushinde wenyewe. Na mwaka huu katika kufunga hayo magoli tulianza naye Januari, kwa kuto kuchangishwa madarasa yakapatikana, vituo vya afya vinajengwa, wamachinga kawasaidia. Leo anafuta ada, haijawahi kutokea toka tumeanza serikali. Mama amefanya jambo kubwa sana jana, tumpigie makofi. Haya yote anafanya katika mwaka mmoja tu. Yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Kufika 25 atakuwa anatudai kura tu, mambo kashafanya ndani ya mwaka mmoja, mambo anafanya. Na leo yuko Oman huko, sisi tunasubiri, tunataka tukamilishe machinjio ya kisasa. Wafanyabiashara wanatiririka Oman, Dubai kuja kununua nyama hapa na kuzisafirisha. Kwa hiyo safari zake zinasaidia kufungua fursa, kufungua mashirikiano. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Na kwa miradi yote inaendelea, hakuna mradi hata mmoja umesimama. Fedha zinatoka kwa wakati, watu wanalipa kodi. Na juzi katamka yale mambo ya kwanza kuulizana kodi ya miaka 5 marufuku. Watu wakae kwa amani, wafanye biashara kwa amani. Wafanya biashara walinifuata wakasema wanataka maandamano makubwa Dar es Salaam ya kumpongeza mama. Nikasema mimi nitasema kwa niaba yenu. Nitasema kwa niaba yenu na kwamba wafanyabiashara wanampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, hata mapato yameongezeka kwa sababu watu wanalipa kodi kwa hiari. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa sababu nimeanza kuongea asubuhi na jana kulikuwa na kishindo hakijawahi kutokea. Yaani mtoto wako wewe umpe tu uniform kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 hakuna ada. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.